Baraza la vyombo vya habari humu nchini limewahamasisha wanahabari kuhusu jinsi ya kukabiliana na matamshi ya chuki pamoja na habari zisizo za ukweli ambazo zinachapishwa haswa kwenye mitandao ya kijamii. Wanahabari kutoka kaunti ya Nandi na Vihiga walipata mafunzo kuhusu uwekezaji na utumizi wa fedha ili waweze kutumia mapato yanayotokana na talanta zao kwa njia inayofaa. Akizungumza baada ya warsha hiyo iliyofanyika mjini Kapsabet, mshirikishi wa baraza hilo katika mkoa wa Bonde la Ufa, Joseph Mecha, alisema lengo lao ni kuhakikisha kwamba wanahabari wanafanya kazi kwenye mazingira bora yanayowezesha kuendeleza taaluma hiyo.
Kwa hivyo leo limekuwa kongamano bora zaidi kwa sababu tumejifunza mengi kuhusu mambo na financial literacy, ule msingi wa kifedha, jinsi ambavyo wanahabari wanaweza kujikimu kifedha, kwa sababu kupitia kujikimu kifedha ina mchango wa moja kwa moja katika mambo na professionalism ama kufanya kazi kwa njia ambayo inastahili.
Na tumefunzwa jinsi ya kudebunk news ambazo ni fake, ambazo mostly huongoza katika ile tunasema hate speech, na pia masuala ya fedha ambayo yanaathiri wanahabari sana, tunajua hivyo. Tumefunzwa jinsi ya kuwekeza kwa shilingi hata moja, shilingi mbili, tatu, na kuwa pia wepesi wa kuweka akiba ambayo pia itatusaidia hapo mbeleni.